Mzee wake Enoch Macha Kamumanyi pala pema. Chonjo mekwenda chini kwake mali anayo Brian Marita sasa. Jackson Dwang! From Juba with love, Jackson Dwang aliyekiwa seta bora kabisa na Brian Marita. Goli la ubora kabisa. Shoti limepigwa kutoka mbali. Kevin Oduor hakuwa na nafasi ya kuzuia mpira kukaa kwenye kamba. Mabeki ikiwa anaambiwa watulie. Ilianza uzuri, Chonjo akaenda chini, Brian Marita akatizama kwenye mvungu. Jackson Dwang hakuhitaji kabisa kutuliza, papo hapo aliunganisha. Good shot inapigwa na Jackson Dwang, inakwenda kukaa kwenye kamba na wananyaraka wanatangulia katika mchezo siku ya leo. Jackson Dwang anawatanguliza Posta Rangers. Shtukiza tu au kumshtukiza Kevin Oduor, kina alikuwa mahali pake, lakini mpira kunyanyuka papo hapo. Caleb Olilo Kalwes kwake Chonjo, mzee wa kupiga pass kwenye net. Brian Otieno Chonjo is on a form of his life. Hatumii nguvu nyingi kwenye magoli yake, amewekeza sana kwenye akili. Pasi inapigwa tu kwenye nyavu. Caleb Olilo Kalwes alimwona alipokuwa. Safu ya ulinzi ya Nai Boys kweli na kazi. Ilikuwa ni pasi mujarab iliyotoka kwake Caleb Olilo Kalwes, alikanyaga upepo pale pale. Transition ya haraka from defending to attack. Look at the turn, but look at the finishing. Cool, cool finishing yake Brian Otieno Chonjo. Shughuli yake hapa kwenye Kasarani Annex yaendelea kumfanya anaandikisha magoli. Mekwenda chini Shami, penalty ameiona Abdirazak Ali, na sasa wanafaidi penalty Nairobi United. Musa Muhammad wakati alikuwa katika harakati za kuondoa mpira ule, mwanzo aliucheza kichwa kwa nyepesi, wakati anakwenda kupiga mpira akaucheza mguu wake Shami Mwinyi Kibwana Sogohe. Michael Karamor ambaye amebeba magoli mawili mpaka sasa anapewa jukumu mbele yake Vicente Lizarazo Tieno. Michael Karamor, Karamor amekataa bado. Michael Ofela imekwenda nje ile. Top save yake Vicente, ndo anakataa kabisa nyavu zake kuweza kuchezwa. Ameokoa penalti ambayo ilikuwa ni nafasi ya kurudi mchezoni. Vicente Lizarazu aliona kabisa, hakuruka kwa haraka, alichukua muda wake na kuipangua penalti ambayo huenda ikawa kata kabisa matumaini ya kurudi mchezoni Nairobi United. What a miss!